Tanzania leo inaungana na nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha siku ya makazi duniani ambayo pamoja na mambo mengine hutumika kama siku ya kujitafakari na kupanga mipango sahihi ya kupambana na makazi holela na duni. Faraja Kiongole anaarifu zaidi.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Profesa Anna Tibaijuka akizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa siku hiyo ya makazi duniani amesema tatizo la makazi holela na duni limekuwa likichangiwa na sababu mbalimbali ikiwemo halmashauri za miji na wilaya ambazo imebainika kuwa zimesababisha asilimia kati ya 60 hadi 75 ya watu kuishi kwenye makazi duni na holela. Profesa Tibaijuka amesema ongezeko la watu mijini kwa mwaka ni kubwa, hatua ambayo inakwenda sambamba na ongezeko la makazi holela ambapo kwa hivi sasa takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 30 ya Watanzania wanaishi mijini, ambayo ni ongezeko la asilimia 4.5 kwa mwaka, hali inaonyesha kuwa ifikapo mwaka 2050 nusu ya Watanzania watakuwa wanaishi mijini.
Halmashauri zetu za miji, halmashauri za wilaya, hasa za miji zimetuangusha angusha sana, kwa sababu swala hili la upangaji walikuwa hawajaliwekea kipaumbele, na ndio maana unaona kwamba bunge maalum likasema sasa likae ndani ya katiba, ndio watajua kwamba ni kitu lazima tuwe serious.
Kwa upande wake, mwakilishi mkazi wa shirika la makazi nchini Philemon Mutashubirwa amesema Watanzania wengi wanalazimika kujenga nyumba za gharama kubwa kwenye makazi duni na holela kutokana na maeneo yao kukosa huduma muhimu ikiwemo miundombinu.
Ni kwa sababu watu wanafanya juhudi zao, lakini nafikiri kuna watu hawatekelezi wajibu wao vizuri. Wajibu wa kupeleka miundombinu kwenye maeneo ya makazi ni wa serikali za mitaa.
Maadhimisho ya siku ya makazi duniani kwa mwaka huu yamebeba ujumbe unaosema sauti kutoka makazi duni, huku takwimu zikionyesha kuwa mwaka 1957 Tanzania ilikuwa na miji 31 na mwaka 2012 takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania ina miji 337. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.